Mna mafeel watu hepa gospel music na kwa me.
Bana. Eh, manze, uko hapa, you're trying to, after COVID unadeal na hizo effects, and then the guys who have gone on the other side. So what happened is when the big ones walienda, other smaller ones also left.
Yes.
So not only uko na the big artists wameenda, also the future of gospel is also leaving. So the guys who are under us, there are some who actually went waka flip. So ikakuwa like, some of them were even very close to me. Like, okay. So I don't know ulizwa, form ni gani? Kama kuna boys anaitwa, I don't know if you know guys know Masterpiece. No Masterpiece.
Yeah, Masterpiece. Yeah, umoja.
Masterpiece, I think.
Masterpiece alikuwa gospel artist.
Masterpiece na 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 na.
Alikuwa anadu gospel.
Unajua Masterpiece?
Masterpiece moja akina Ska.
Eh.
Yeah.
Ah, chini ya mwamba.
Damn.
Masterpiece na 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 na. Si ndio?
Eh.
Oh.
Ah.
Akinipiga right hiyo. Unajua kwanza yeye ni childhood star.
Yeah.
Masterpiece alikuwa tulikuwa very close na Masterpiece.
Damn. Hiyo sikuwa najua.
Yeah, hatujaonana for Masterpiece alikuwa anaimba gospel.
Oh, okay.
Unadhani alitoka?
Okay.
Wewe unamuona tu na kina Domani.
Yeah, mi naona tu na kina nanina. Yeah, so mi na assume tu
Masterpiece,
Chini ya si ndio?
amekuwa.
Chini ya mwamba.
chini ya mwamba. Si kwanza mimi ndo niliandika hiyo ngoma.
Oh.
Ah.
Yeah, 'cause hiyo pia that's another thing that umefanya, like songwriting, eh?
Yeah.
So kaa gani tena umedu?
Well, kama ngoma kadhaa, like, but like some really big ones ni hiyo Chini ya Mwamba, because that really won so many awards.
Yes.
Kuna ngoma ya Seed pia nilimwandikia inaitwa Kumbe Kumbe.
Oh, okay.
Kumbe kumbe.
I also wrote that.
Kumbe kumbe. Eh.
Kuna hiyo naandika tons of songs for, naandikia DK pia some songs.
Ah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah, naandikia wase kadhaa wa kadhaa. Tulikuandikia tu Mamorio basically.
Okay.
Oh.
But kama Masterpiece ndo I think the most niliandikia the most songs hiyo time.
Oh.
Okay.
So saizi unaona gospel music inaweza
Unacheka because of what Kenya unaona na design. Like
But sahi na nakakwambia umchore za hiyo place anafanya.
hiyo moja.
Ah, no, like where he is now.
Zile ngoma naimba hizo huwezi andika kama u experience your life. Ngoma mtu anaweza andika ngoma yenye inaweza faa kuandikwa na Scar ama inafaa kuandikwa na hawa jamaa. Like that song, their sound is very, it's very them.
Different.
So you can't, like, yeah, but we're cool, like me, like, because him, like, we're very close, like, it was like my small brother. So still is.
Yes.
It's just that just like small brothers, everybody can decide what direction what kwenda.
Yes.
Like, it's all good. If that's what you want to do for now, you know. Yeah.
Okay. Because damn.
What?